Kwenye maisha yako ukipata fedha zinapotea, hauelewi zinaenda wapi. Yaani kwenye maisha yako fedha zimekuwa zikipita kama njia, yani zinapita shwa. Unapata fedha, mkono wako umekuwa unapata fedha sana, lakini hizo fedha hufanyii kitu chochote cha msingi. Ukianzisha biashara, biashara zinakufa, haziendelei. Unaanzisha biashara hii inakufa, unaanzisha hii inakufa, unaanzisha hii inakufa. Unatamani sana kufanya biashara lakini zinakufa. Ukipata fedha ndipo matatizo kijijini kwenu yanatokea. Baba yako anaumwa, mjomba sio shangazi anafanyaje, mtoto wako ndo anaanza matatizo. Ukiwa hauna fedha unapanga mipango yako vizuri tu, nitafanya hiki, nitafanya kile. Lakini ukishapata fedha, ile mipango ambayo ulipanga inapotea, unaanza mambo mengine. Usiku unaota ndoto za kupaa. Yaani wewe usiku unaota ndoto unapaa kila wakati. Kila muda unaota ndoto unapaa. Kuna muda unaota unakimbizwa na nyoka, mara unakimbizwa sijui na kitu gani. Usiku unalala unakuwa unaota kama unakabwa, yaani kama kuna kitu kinakukaba, ukiinuka hivi huwezi ukainua mkono wala ukafanya chochote. Unafika sehemu au maeneo ambayo hujawahi kufika, lakini unapofika unahisi ushawahi kufika hiyo sehemu na hauijui, lakini ukifika tu pap unaanza kukumbuka, mbona kama hii sehemu nishawahi kufika. Una alama M mkononi. Hebu jitazame kwenye mkono wako. Je, kwenye mkono wako kuna alama M, kuna alama V au kuna alama gani? Kuna alama Y? Alama ipi ulionayo? Kila alama ya mkono wako inakudefine wewe ni nani na ulikuja duniani kufanya nini. Kwenye maisha yako kuna kila kitu kwenye mkono wako kimeandikwa. Kwenye maisha unaweza ukakuta unalalamika, oh, mimi nyota yangu chafu, nikifanya biashara zinakufa, sijui nini. Kwenye mahusiano ndo usiseme, hakuna mtu anayenitaka. Naweza nikaanzisha mahusiano na mtu baada ya muda ananichukia, tunaanza kugombana kila wakati. Nisikize nikwambie kitu. Kuna ishara nyingi sana ambazo zinaonyesha kwamba wewe ni tajiri, lakini wewe una nafasi fulani. Lakini hiyo nafasi hautaipata kama hautakuwa tayari kujifunza na kuwasikiliza ambao tayari wametoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mimi kwa jina langu naitwa Chief Godlove, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Ninajua mambo mengi ambayo wewe binafsi huyajui. Ninayafahamu mambo mengi ambayo wewe huyajui. Nina elimu ya mambo yanayoonekana na mambo yasiyoonekana. Mpaka huu umri nionao wa miaka 28, naenda kufunga miaka 29 kesho kutwa, ni kwa sababu kuna vitu ambavyo navijua na nimeachieve. Maisha yangu yamekuwa mazuri, na magari ya kifahari, na manyumba, na maofisi, na makampuni. Niko vizuri kiukweli. Lakini kuna wewe ambaye unapitia changamoto kila kukicha. Yaani kwenye